Bana, hapo namsikia Femi One on this one, ameshirikishwa naye Boutross, OG mwenyewe wa Shrap Music.
Soft life imenipiga iwe
Tukiongelea Shrap basi kabisa nadhani mtu wa kwanza waga anakuja kwenye kichwa ama kwenye akili waga ni Boutross ambaye tuko naye kwenye studio leo.
kula na maji. Ay.
Yes, 29 dakika zimekatika baada ya saa 7. Inakuwaje tuangu? Asalamu alaykum pote pale ulipo. Sala pili, kama unajiunga na sisi in Radio zaidi ya Radio, Radio Maisha. This is Connect and this is how we do. Yes, kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, masaa 3 kuanzia saa 6 mpaka saa 9.
Saa 9.
Yes, ni Clement 254.
Anita Jitabi Suleiman for the lovers, unaniita Queen of the Voice. Watu wangu wa Kisii 91.3, how are you ni?
Na naambiwa saa hizi kufika mpaka saa hizi mtandao ambao ndo ulikuwa unauza tiketi za Harambee Stars umecrash.
Aha. Aha. What?
Kumbuka zilikuwa zinaanza kuuzwa kuanzia saa 6.
Yeah.
So unaambiwa kufikia mpaka saa hizi ni saa ngapi?
Aha.
Saa hizi ni saa 7:30.
Saa 7:30.
So nadhani sasa kwa sababu unajua ilikuwa ni kila mtu anakimbilia apate hiyo tikiti ya kuingia pale Kasarani.
Ehe.
Kumbuka itakuwa siku ya Friday ambayo tutakuwa tunakutana na Madagascar. Ni quarter finals ile, eh? Yes, tutakia kila laheri wanetu. Oh, mimi pia ningetamani kabla hizi games zijakwisha, ningetamani pia mimi nije niende hata moja ni.
Eh, tuende hata moja before ziishe kabisa.
Oh, unajua unaishi pale jirani.
Zenda? Yeah. But mimi nilikuwa nimeenda last time, nilikuwa nimeenda club kuoche huko.
Hii ya juzi.
Yeah, juzi.
Oh.
But tunaweza we can plan tuende moja pale kasa eh.
Can organize. Wanataka tuende kama timu.
Eh, tuende kama team, tukimaliza tunaingia pale maeneo kwangu na wapikia freshi, vitanda ni mbili.
Oh. Ah, oh, kuna pa kupumzika, kuna accommodation. Ah, basi kwa sijaona ikiwa nzuri hivyo.
Mnapumzika.
Ati kwa sijaona ikiwa nzuri hivyo.
Kuna hali ya accommodation jamani.
Ah, basi hiyo itabidi tuifanye very soon.
Eh, tupange king.
Yeah.
Basi tumechangamka.
Ah, unajua ameongezea vitu vingine vingi. Ameongezea mpaka accommodation.
Accommodation.
Unajua kwa fikira labda mtapitia pale kwangu kwa local nini afu mwende nyumbani.
Yeah, pia kuna kalogo.
Lakini amesema kuna pia pale kwangu mtakula, kuna vitanda.
Yeah,
Yaani
Mbili tena.
mtapumzika kabisa.
inakuwa si shughuli ya siku moja. Kuna kupumzika baada ya
Hapana, kama mbili tatu iko sawa.
Jitabi anataka kutupoteza bwana. Pengine tuna familia. Oi, inakuwaje tangu big shout out kwa kila mmoja ambaye anasikiza show popote pale ulipo. Au anaitwa Ansi Nancy. Anasema oi, anasikiza show toka pande za Diani. Anasema wish me happy birthday bwana, happy birthday baby girl.
Yeah.
Anasema I'm turning 20 plus. Peter Chesi na anasema toka pande za Kibiko Ngong pia anasikiza mpango mzima. Na mcheki nani Journalist KR anasema Bamba Mariango Kilifi Kambe just well represented, safi sana. Kevoka Mu I see you. Kanjigi mmoja anasema Mombasa mvua tuko locked. Safi sana. Pia Mombasa kunanyesha. Kwa hivyo ni mvua iko kila sehemu.
Nikaa kila sehemu basi.
Yes, now ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo bana, tumekuambia tuko naye Boutross. Karibu sana bro, vipi?
Shukran bro manze. It's nice to be back.
Good to see you bwana.
Nice to be back.
Yeah, I know.
Yes.
Last time ulikuwa hapa nini Jitabi hakuwa.
Hakuwa the first time tunapatana.
Hata naambia ndo mara ya kwanza mnakutana.
Yeah. Ehe, but tumekutana mahali kwenye EP launch. Sijui ilikuwa ya Saru. Eh, nikiwa Jalango TV.
Oh.
Oh, I think so.
Yeah.
Ile ilikuwa wapi nitoje? Pale Gemini.
Eh, Gemini.
Yeah.
Yeah, tumekutana naye mahali.
Alright. Safi bana, good to see you tena. Na this year tulikuwa na wewe si kitambo, kama mwezi 2-3 hivi zimeenda.
Yeah. Ilikuwa kitambo hivyo sana. Yeah.
Nakumbuka ile time kwa umekuja kwa ajili ya ngoma mpya.
Yeah.
Sasa hizi umekuja na EP.
Tena EP mzima full track sita.
Ngoma ngapi?
Six tracks hapo nimechafua mbaya.
Nimesikia kwa sababu kiukweli kabisa ngoma sijui kama ni EP.
Yeah.
Mimi najua tu labda single na vitu kama hivyo. So tumeingia na DJ wakati tunajipanga kwa ajili yako.
Yeah.
Ehe.
Tunaangalia hizi ngoma mbona ni nyingi na zimetoka same time. Ndio nikamwambia ama ni EP. EP inaitwaje?
Inaitwa Vitem.
Ehe.
Ndo the first time yenye tumetoa tukiwa under label yetu, so ilikuwa important sana kuitoa at a particular time. Yeah.
Na by then ulikuwa umeilaunch, sijui ilikuwa lini, ulikuwa umetuma pia media invite. Ilikuwa kwa Konka, if I'm not wrong.
Yeah. Ilikuwa pale Konka last, it was I think 3 weeks ago.
Yeah.
Yeah, nili release on the 1st of August.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Unasema ndo first time umetoa project ukiwa chini ya label.
Yeah.
Tunaongelea label gani kwanza? Hebu tuongelee hiyo.
Inaitwa ADF Music label yetu.
Eh?
So ADF Music, yeah.
ADF.
So kitambo ilikuwa tunafanya joint ventures na other labels and whatever, so hatukuwa na a lot of control, hatukuwa na a lot of ownership on the particular songs tulikuwa nazo. So sahii ilikuwa important sana because sasa kila kitu ni under sisi wenyewe, so tuna own kila kitu, so it was something to look forward to.
Unajua kusema sisi inakuwa kuna watu kadhaa. Hawa ni kina nani tunaongelea, tuambie.
Yeah.
ADF ni myself, manager wangu anaitwa Musau and Dopa I mean, yes.
And how is it so far kuwork label?
Dopamine ni msanii wa Shrap, wa Shrap pia.
Yeah, msanii, yeah.
So hii sasa ni kwa ajili ya Shrap Music.
Kwa sababu ya Shrap Music, yeah.
Ambapo mle ndani mna kuna wasanii wangapi sasa so far?
Sai so far, well, wenye wako ndani ya Shrap au ADF Music?
Ah, yeah, ADF Music.
Oh, Tuko tu wawili, but tuko na watoto wengine fulani tunaleta. Tumekuwa tukiwa mentor and trying to do some few recordings for them, so tuta unleash very soon. Yes.
So far ikoaje?
Vizuri sana. I mean, reception imekuwa fiti. The two videos tumetoa, we're looking at half a million zote in like 3 weeks or something, so yeah, I'm proud to see at least wasee wanaipenda. Nimepata reception mzuri on all tracks. Kila track iko inasimama kivyake, so yeah.
Talking of label, najua si rahisi kumiliki lebo ama pia vile vile kufanya nini, kwa sababu unajua lebo ni kitu kikubwa. Tuongelea lebo, si ati ni lebo tu jina. Kwako mmejipangaje? Yani uwekezaji ukoje?
Hey, imetake a while. Najua ni vision tulianza kitambo, so imekuwa almost 4 or 5 years of building it until ndo tuweze kuifungua. So apart from infrastructure planning zetu na bado financial, imetutake a while. So sahii tulikuwa confident enough tunaweza anza na tunaweza push vizuri. So this project ndo the first product of it, ndo tunataka kuona vile itakaa, and so far so good.
So hii tunaongelea production, mko set pale, kila kitu.
Kila kitu from our marketing team to the studio itself to hakuna yani ni the whole package. So tuko na kila kitu yenye tunajifanyia in house sasa, si kila kitu. There's no need of us kwenda nje kutafuta wasee wengine, yeah.
Tukiachana na hii EP, wewe kama Boutross, Ushaitoaga labda album na vitu kama hivyo before?
Yes. Yeah, nimetoa, niko na a couple of albums zimetoka before, since I think the first one ilikuwa, I think, 2015, 2016 hapo somewhere. Yeah, so since then I think I have over six, seven albums. Yeah.
Nilikuwa naongea, napiga story na mwenzangu online anaitwa Franka, na nikawa tuna hesabu wasanii wa Shrap. Kusema kweli ni wachache kama kwa wale ambao unajua kwanza OG ni wewe, naanza na wewe pale.
Sana, sana.
Kulikuwa nani mwingine pale, hata wengine wameandika majina mahali hapo. So yani ikija kwa hesabu ni wachache sana. Hivi tuongelee mziki wa Shrap. Kitu cha kwanza, mbona hatuna wasanii wengi ambao wanaofanya? Kwa sababu kama compare to hizi genre zingine za muziki, na soko yake pia, market yake ya nio ikoje?
Naweza sema kila watu wameweza kufeed off a couple of things za Shrap, alafu wakaanza kubuild vitu zao. Imekuwa ikimove kivyake kutoka since to launch 20 2015 actually. Na since then I think flag bearer kama mwenyewe amefika na ameendelea na ameenda hadi juu. I think imekuwa ikido a very great, great job for it.
Ambayo flag bearer ni wewe tunaongelea.
Yeah.
Alright. Ungependa kuona labda more nio wasanii wanajitokeza kwa ajili ya kufanya kile ambacho unakifanya, na kama pia ungependa, unafanya nini about it?
Of course ningetaka kuona watu wengine wakitokelezea. So that's why mi nakwanga always niko inclined kufanya features na watu. That's why like all many my project unapatanga niko na so many features hapo ndani, because nataka tu kuifeed kwa as many artists as I can find, yeah.
And actually, kama kuna kitu ambacho nimependa sana, congratulations, ni ngoma ambayo mmefanya na Lil Maina.
Thank
Inaitwa Kionjo.
Oh, Kionjo.
Nyinyi wasee mume click. The way the music flows, the video itself iko fiti sana.
Thank you,
Mlikutanaje na Lil Maina hadi mkacome up na hii ngoma ya Kionjo? Who was behind it?
Behind the production is Soundcraft, and it was Soundcraft, shout out to him. Tumekuwa tukiwork na Lil Maina for a while, but this one was the first one yenye sasa ilikuwa on my side. So tuli link up tu kwa setup, juu mi hupenda kuchukua like a spot, alafu tunaweka studio hapo, tuna set up, and then we invite a lot of artists, tunakuja tuna blend. So that day, actually that day ni the same day tuli record bado Memories yenye tuko na, yeah. So after that Lil Maina came, tukasikiza mangoma zile za 2000s. Hapo ndo tulikuwa tunataka kutafuta hiyo nostalgia, hiyo time, ile time ya kina Flex. So tuka build hiyo nostalgic feeling kutoka kwa beat tu vile tulikuwa inamikiwa hapo, tukaandika tu, and then that was it.
Roughly mlitumia ngapi? Roughly.
Nini so?
Hela maokoto.
Kutengeneza EP mzima?
kutengeneza
EP mzima.
Acha tu, acha tu.
Tukiacha kwanza na hela, time imechukua muda gani kwa come up na hii master, ni hii kazi?
Okay, nilianzia while back because pia ni sound mpya nilikuwa nataka ku bring up, because hata ukisikiza the EP self iko na just different type of Sounds inside. So I think the first record tulirecord, I think ilikuwa April or something. Yeah, kutoka hapo tukamalizana na audios to the mix and mastering, and then sasa tukaanza kuplan ya vitu just slowly slowly, because even the video themselves ndo zimekuwa a big baggage kwangu. But yeah, I mean, tulijipanga na tukaweza kuziexecute vizuri.
Kuna baadhi ya watu watasikiza kazi zako kiukweli na watasema labda wewe una target wa so uptown na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya watu hawatakuelewi, wanasema, "Ah, wewe kwako kama msanii na ukiangalia kabisa venye soko lilivyo, unaweza mjibuje mtu kama huyo?"
I mean, asikize tu. Najua mziki ni kusikiza, it's a universal language. So kama wewe unaifeel hivyo ni sawa tu, but kuna watu wengi wanaweza sikia venye na communicate nao. So it's not about the target market. Nataka tu kuongea na kila msee, lakini nataka kuongea vile mimi niko. Because unajua tuko wengi wasanii na kila mtu ako na language yake ya kuongea. So vile mimi naongea ni hivyo tu. So yeah, so mafans, kuna watu wengi unaweza sikiza. But yeah, mi na try to speak as much as I can to a lot of people, because hata tukianza Shrap tulikuwa tuna speak to a very few demographic. Tukaendelea tukaendelea until to a point sasa sahii siongei just na Kenyans only. So I have to find a way venye nita communicate na all my fans. So yeah.
Na pia tumekuwa tukibonga na Clemo na wasanii wengi, and actually for them collaboration ni something big. Wengine wanaitishanga do, but for you nimeona collab nazo unapiga, kama ya Meja ulichafua, like collab unapiga. But now looking at on your end, ni nini kile ambacho lazima uangalie kwenye msanii ndo ukubali kufanya collab na yeye?
One, lazima kwanza akwe mnoma. Hiyo lazima, lazima akwe at least ako na sound fiti. The next nakonga tu na hakuna napendanga tu vibe tu. Other than that sitaki kuangaliaga vitu mob Lazima tu click.
Lazima mclick.
Jota tunakwanga na wasanii wengine bado ni wanoma, lakini vibe yenyu haiko, ampatani, so itakuwa very hard hata kutoa kitu genuine. So hiyo ndo the first thing, kwanza akwe mnoma ndo ni notice, alafu ya pili vibe yake.
Hapo kwa kuclick, kando na music kidogo, bado crush ya Azziad iko hapo hapo?
Ah, si ndio, hiyo ilisha kitambo hiyo.
Walai, sasa yake kama hivi hakuna kitu utafeel?
Hapana, niko na mtu wangu sahi sana, tulia.
Na hata labda nasikiza show.
Tusichome.
Sije karibu. Oya, tuko naye ni King of Shrap huyo OG mwenyewe Boutross ndani ya mjengo, na kikubwa pia tutakuwa na sample baadhi ya kazi kutoka kwenye EP yake ambayo amekuja kuintroduce. Lakini kuna mojawapo ya interview nilisikia uko unasema jamani, unajua kumekuwa na reaction tofauti tofauti kutoka kwa mafans, hasa inapokuja kwa wasanii kuonekana kwenye stage haswa za sana sana ni government functions ile. Unasikia, "Oh, nyinyi mnasaliti, oh, nyinyi mnasupport gava." Na wewe ni mmoja tu nilisikia ukasema, "Jamani, mimi wasanii wapige kazi, hata mimi nikipatiwa kazi nitaipiga." Hebu tuongee kuhusiana na hilo.
I mean, mimi kusema tu kweli, unachiki kila mtu akona choice yake. Unaona, hata wewe bado mwenye anakashifu huyo bado akona choice yake. Sasa akienda kwa ballot bado atachagua mtu mwingine, atachagua tena umati. Lakini at the end of the day hawezi mwambia mtu asifanye job yake, asiende utoe chakula kutoka kwa mdomo ya mtu just because hao wenye wanata na post wanaenda job bado kesho. Huyu kijana ni kazi yake. Yeye kuamua kusema hivyo, hiyo ni choice yake. Anaweza bado anaweza ingia hapo na bado aseme bado hata hiyo one term na bado aseme hiyo two term akitaka hiyo, lakini ni choice yake, amechagua kusema gani. Ukitaka kumchukia ni sawa, but huwezi kashifu msee kutafuta pesa. Unaelewa, lazima ako hapo nje kutafuta nini, tangu aje, a way of life, a way of nini, a source of living. So ukiambia kijana you know the biggest bag ameipata, hiyo ni niko sure ni platform itampatia do mob sana. So umwambia ati asipande hapo ndio ati mtu mwingine afurahie, mtu mwenye atataka kuata naye for any time. So I mean, for me I find out just being mediocre tu, hiyo ni just kugas tu watu. Sisi wenyewe tulienda maandamano, tulisimama si wote, lakini hauwezi ambia mtu asifanye kazi. Kazi na personal life tu totally different, zinafaa kuseparatiwa. Kijana anafanya kazi yake yake, ama kusema hivyo ni hiyo ni choice yake. Sasa hapo mkashifu hapo, but kazi, mambo ya kazi, ai, mi naenda mbaya sana, but choice yangu ya venye nitasema ama venye mtu nataka kuchagua ama that's my own choice.
Hiyo ni yako.
Hiyo ni yangu, but Mtu Asiniambie Pesa Yangu Penye Nitaitafuta. Achakuwa hapo nikianza, natakuwa hapo nikimaliza. So it doesn't concern them at all.
Na pia kuna advice ambayo pia nilikuwa nimesikia umepeana fulani. Kama msanii amefanya kazi for over 10 years na hujahit, hujatoka mahali, hiyo ni kujiwastia time. What do you think about your statement?
I mean, ukienda ufungue shop, alafu haileti mazao, utahave kuifunga. Kweli uongo? Hii ni job, hii si just leisure.
Ni biashara.
Inatumia do mob sana, inatumia a lot, yeah, inatumia a lot of money.
Ni biashara.
So you can 10 years down the line, kama uko enthusiastic endelea, lakini kani 10 years na unaendelea tu kutumia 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 na bila kupata, yeah, consider tu kitu ingine. Hiyo ilikuwa tu advice, si solicited advice, ni advice ile ya kuambia tu msee it is tough out here na hakuna haja ufanye kitu unaona ileti.
No.
Yeah, so yeah.
Wewe saizi muda gani kwenye game?
Sasa naenda 10 years sasa hata.
10 years.
Yeah, it's been
Wewe.
Ah.
9 years already and 10 years, 5 years of success and 5 years of hustle.
Aha. Aha. Sasa ulikuwa unapiga story hapo, ulikuwa unaambia mojawapo ya vitu ambavyo ulikuwa unapenda ama unatamani sana ni Benz.
Yeah.
Shape.
Hey, mbaya sana.
Tuko nayo shape hata
Hmm?
ambayo tuko kwenye
Ama tukuongezee time.
ameamua kukausha.
Funguo nimeacha kwa gari.
Saka.
Funguo I think nimeacha kwa gari.
Oh.
Imepakiwa hapo chini.
Ehe.
Maisha ufungue kwa gari.
Mm.
So ulifungaje gari?
Hata sijafunga ndo nimerealize sahi.
Ama
Acha tutarudi.
Yeah.
Eh?
Ah, nilifunga actually.
uko serious? Oh. Oh.
Ah.
Eh.
Oh. Basi tuko vizuri.
Congratulations.
Uliza peng akikamu utadu
Akikam na move, akikam na song,
na akikuja na mekam na kabu
akikam na hit, akikam. Nasemaje jitabi akikam?
kam
Nakufurahisha hiyo ngoma. Alright, dakika.
Hey, unakonga na mistari.
Yeah.
Alright, inaitwa Boutross. Hii inaitwaje?
Inaitwa Gonga featuring K Green.
Gonga. Ah.
Yeah.
Oh, ni mojawapo ya kazi ambazo kwenye EP ama?
Eh, iko kwa EP.
Aha. Tumesema EP ni ngoma sita.
Six tracks, yeah.
Alright. Kufikia mpaka saizi.
Yeah.
Wewe ni wapi una muziki wako unauza sana wapi?
Sana.
Yeah.
Niko na places mingi lakini most obviously ni Kenya. France, Germany na Uganda.
Platforms ni gani ambazo tunatumia?
Apple Music sana, Spotify.
Aha.
Huko ndo kwanza wengi wanapenda kusikiza Tidal. So yeah.
Tangu imetoka saizi na 13 days ama?
I think 30, tuko na 13, eh.
30, 13 days. So imekuwaje? Watu wamepokeaje?
Wamepokea viti manze, nataka nangoja kaa the first month ndo niweze ku round up all the views, but tuko sawa sana, tuko in the million side.
Sana.
Yeah.
Cause kwanza ngoma ya Ting Ting yenye umefanya na Ssaru, nilikuwa na go just through comments.
Kwa hivyo
Yeah.
Na kuna huyo anaitwa Kwena, utaiangalia, anasema Boutross is my favorite Kenyan artist, my favorite Spotify playlist.
Yeah.
This is Boutross, keep dropping hits sir. Your fans will always support you. Alafu mimi napenda vibe yako na Ssaru.
Ah.
So I think pia wasee kuna venye wamekunotice wewe na Ssaru mkitwanga ngoma.
Yeah.
Kuna venye tu ina hitting different.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanaamini Boutross ndo atoe kazi aweze kuenda, lazima pia waongezee na makiki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Wewe kiukweli umetoa kazi umeziachilia, kama sasa tulikuwa tunakwambia, tulikuwa tunaangalia ngoma, tunaona oh, ndo hata nikajua oh, kumbe ni EP, kwa sababu tumeona ngoma ni nyingi lakini hakuna chochote, kazi zinaachiliwa zinaenda.
Yeah. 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 Yeah.
Kwako una lipi la kuongea kuhusiana hilo?
I mean, kila mtu sijui nitawaambiaje, lakini kama uko na kiki yako, wewe fanya kiki yako ndio kushika. Kwa sababu marketing lazima ujipush kwenda kushika. Ni ati labda zangu zimenipatanga na bahati mbaya. Nimekuwa na madrama mingi, lakini zinatokelezeaga bahati mbaya bila kutaka. But kama unaona ukiongezea ka spice ka kiki hapo itapush vitu zako. Fanya hivyo juu sasa hakuna njia ingine. Yeah.
Lately kumekuwa na history ya watu wasanii kushindanishwa.
Yeah.
Kuna wale ambao wanasema ni vizuri kushindanishwa.
Kushinda?
Yani tuongelee kama story ya Otile na Bien,
Otile na Bien.
Yeah.
ambapo ilikuwa inaonekana kama bifu kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema hii haisaidii mziki. Kuna wale wanasema hii sasa ndio inachangamsha mziki.
Yeah. Yeah.
Wewe umekuwepo kwenye game kwa muda.
Yeah.
Hii unaiongeleaje?
Ai, beef lazima ikue kwa industry. Ai, lazima beef ikue. Ai, kila mahali lazima beef ikuange. So waendelee tu hivyo. Wanachangamsha juu kila day watu wanaongelelea. Na pia si ati ni wasanii wadogo, ni watu ni wabigi sana, ni very big artist.
Yeah, ni wabigi.
So waendelee tu mambo yao. Mimi sijui mbona wanachukiana. Lakini hakuna mwenye anashuka.
Yeah.
Otile anafanya vitu zake, ako in a very good place. Oh, alisemaje Bien pia ako in a very good place.
Ako sawa.
Singekuwa ni mmoja anashuka ungesema hivyo, but yeah, hata mimi nimekuwa na ma issues zangu kwa, lakini siwezi
Yeah. Exactly.
Yeah.
back out. Yeah.
Safi bana, tunarudi sasa kuja kuisikia EP full, lakini pia vingi tunataka kuongea, labda baadhi ya moments ambazo unazokumbuka wakati unatayarisha hiyo EP.
Yeah. Yes.
Kingine jitahidi kwa muelezea ndo come up na hii masterpiece, come up na hii EP imecost ngapi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nadhani wengi vitu kama hivyo.
Roughly yani pale.
So tukirudi immediately after news nakuja kuongea kuhusiana na hiyo na mambo mengi mengine. Najua kuna watu wanataka kuongea nawe, mafans, tutakuwa nafunga laini za simu, kwa hivyo usicheze mbali. Sasa lijalo. Yes, unasemaje? Inaitwa Ting Ting. Mojawapo ya kazi ambazo unazipata pale vile kwenye EP ya Boutross. EP inaitwaje?
Inaitwa Vaite.
Vaite, yes. Mbona unacheka Jitabi?
Utajua pa wa kipofu.
Hey.
Wasema wewe unaingia deep kwa mistari.
Deep, deep.
Kwa lyrics ndani.
Alright, bwana, ni baadhi ya kazi ambazo unazipata kwenye EP yake na saizi iko kwenye mitandao, iko kwenye platform zote, wapi na wapi na wapi?
Yeah. Every platform iko hapo, just tafuta Boutross Munene Vaite, utapata hapo, stream, subscribe and share.
Alright. Kwa ngoma yako nimeisikia vizuri sana.
Yeah.
Again, pale umesema jamani kuna baadhi ya vitu utaacha, hata anasa utaacha, utaacha fegi.
Yes. Yeah.
Kwanza kabla tuongee mambo ya vitu ambavyo utaacha, ni kitu gani wage kina inspire muziki wako? Haswa lyrics.
Lyrics zangu? Jua, sijui na mi nakwaga comedian tu hivyo, naanga tu vya joka tu hivyo.
Lifestyle nini ama?
Alafu najua kila day nakwaga na life ingine funny. So na picking kutoka kwa hizo vitu. Alafu najua nakwaga tu kakoki man. So yeah.
So baadhi ya vitu ambavyo umeongelea pale, ni vitu gani ambavyo umeacha bro so far?
Kadhaa si nimetoka kwa street. Nimerudi mtaani mzuri. Fegi ndio nimeshindwa kuacha.
Kwa sisi tunasema
Si nimeshafungwa sasa. Sasa nimetoka kwa street.
oh, ushatekwa tayari.
Ashatekwa.
Oh, nasema sasa uko oh, uko committed.
Amesettle.
Unasema fegi ndio ime kidogo.
Yeah, kidogo tu. Hata anasa pia nilipunguza kidogo, so naendaga less out sana.
Oh.
But nakuwaga msee wa ndani ndani, so yeah, I think nimepunguza let's say 20%, yeah.
Unasema before anasa uko unaipiga.
Sasa nilikuwa na nguvu kwa magoti mzuri.
Ati Serious?
Wacha tu, acha tu. Nilikuwa na moments zangu, but yeah.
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 Sawa, tuongelee some of the highlights wakati unatayarisha EP.
Yeah. Yeah.
Kama gani unakumbuka?
Highlight yani naweza sema the best ilikuwa hii tukifanya left right. Hiyo left right tulifanya na sister yangu mdogo.
Oh.
Yeah, so tulikuwa tu kwa nyumba tu akiosha kwanza nyumba. Nikarekodi kitu fulani lakini nikajiambia ina sound funny. Hii inataka dem. Alafu naangalia hivi naona kuna dem hapo na ni sister yangu mdogo. So nikamwambia chukua mic, alafu akachukua na kamake na tukafanya for the first time song pamoja.
Wow.
Yeah.
Na ndio hivyo ikatoka.
Yeah, na hivyo ndo katoka, ndio ilikuwa highlight ya kila kitu.
Safi. Bana, tushasikia kazi. So what's next?
Next ni videos, niko na a lot of videos na nimekuwa nikipush. Na niko na Europe tour naanza, inaanza on the 30th, 30th of August inaenda until I think mid of August.
Wow, great.
Niko na kaa six shows kwa kupiga. So other than that nirudi, and then I want to give out another new project. Niko na something cooking very nice and hella features. Kwanza niko na feature mpya na nitafurahia sana.
Ah, okay.
Yeah.
Shana.
Na hapo bedha kwa cooking, amenikumbusha kitu fulani.
Yeah.
Unajua wanaume wengi hapendi kupika sana.
Yeah.
Kwanza Clemo mwisho uliingia jikoni ilikuwa lini?
Sawa, magoti ni apike.
But for you kuna place ulisema kama kuna kitu ambacho unapenda kupika, kufanya ni kupika.
Yeah.
Nini ilikuinspire? Cause for a man to say kitu anapenda kufanya ni kupika inakwanga tricky.
Yeah. My mom alikuwa anajua kupika, like kupika vizuri. So I grew up kwa home cooked meals like sana. So over the years nikakuwa na practice, nimekuwa mnoma. By the time nilikuwa independent enough kukaa peke yangu, nikaanza kutry out new recipes nini nini. Ikakuwa tu hivyo tu. I just Yeah,
Baby girl anafurahia sana.
Last time umepika lini?
mbaya. I think jana.
Pika nini?
I think jana majuzi, juzi. Juzi nilipika.
Chakula gani?
Nilipika pork hapo na peas. Hapo ilikuwa tamu sana.
Kabisa unaingia una set.
Ai, ukipika unaweza shtuka hata huwezi amini ni nini.
All right.
Bora nimekudungia apron hapo.
Kuna nataka kujua kwa sababu Unajua kuna baadhi ya wasanii wanasikiza hapa nje na sio rahisi mtu kama up na project kama umekuja nayo. Wewe kwako, tukiachana na muda, hela ngapi unasema, ah, bwana, hii iliuma hii?
Iliuma, acha nikwambie iliuma, especially like videos. Unajua production yetu inakuwaga quality yake ni ABH, so watu wanajua sani. But for videos, hey, videos already hata kasa hizo tatu peke yake tuko kaa 1.5.
Navongea saa hizi.
So ni crazy sana, ndio weza hata pia ndo kupata quality ka hiyo ina take a lot of investment before hata tuingie kwa marketing and anything. So yeah, you just make sure uko na lot. Ikikuja na mambo ya launch na hizi travels na nini, nishapita pali pali.
It's not the first time umefanya project kama hizi. Ushafanya before.
Yeah.
Inarudisha?
Inarudisha, si ndio maana nafanya hivyo.
No.
Mi naendelea kuongezea because najua returns zake vile zinakuja.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema hii labda inaongelea catalog tu, lakini in terms of shilingi, sometimes wewe kwako si mara ya kwanza umefanya. So unaweza advise aje msanii?
Mi naweza tu advice msee, kama unaichukua kama business yako, ichukue kama business venye mtu mwingine anaichukua. Unaekelea kitu, unaekelea kitu expecting returns mzuri, but kama ukiweka kitu mediocre, si niko sure utapata tu kitu mediocre. Hata si hiyo kitambo hiyo hatukuwa na, si ati tulikuwa na do na enough money kai ati ya kuwekelea sahi, but the progression ya vitu zenye tumekuwa tukitoa inatuweka position yenye the money now becomes longer than vile ilikuwa kitambo. So the more inakuwa hivyo, pia una up game yako ndo iendelee kukua more and more. So hii hapa ndo nimefanya hata nimeka the most money than any other project in my year. Na nangoja kuona the more ita happen, na saa hii already kama niko na tour, head tour Europe already.
Europe tour, yeah.
Na ni country na nini, show nne.
Sema show nne, hiyo itachukua muda gani?
Muda as in?
Yaani unaenda ka Europe kwa muda gani?
Na naenda kwa for almost a month.
Oh.
Juu tuko na show za London ni nne, including Blankets and Wine. Alafu na moja Scotland. Alafu nikiwa nimerudi sasa.
All right.
Wow. Na hapo kwenye hela, maokoto when it comes to wasanii.
Yes.
Do you think that, okay, I don't know how to put it, but do you think wakati msanii, you kwanza wewe for example, ni lazima uwe na biashara fulani kando apart from music, ama just music itself ina kusustain everything?
I wouldn't say lazima ukuwe nayo, but for myself venye si tulifanya, tulikuwa nazo because sometimes inasaidia kuweka kupata place unaweza ekelea, unaweza pata pesa ya kuwekelea ndio ifanye music endelee, because hiyo pesa kuna mtu atakupatia tu hivyo virahisi. So you find another source if you can, but once it starts working unaweka kila kitu hapo ndani. But yeah, of course niko na vitu zangu zinaendelea kukando because lazima ukuwe ume stretch out kila mahali.
Yes, unasemaje? Inaitwa Ting Ting. Mojawapo ya kazi ambazo unazipata pale vile kwenye EP ya Boutross. EP inaitwaje?
Inaitwa Vaite.
Vaite, yes. Mbona unacheka Jitabi?
Utajua pa wa kipofu.
Unasema wewe unaingia deep kwa mistari.
Deep, deep.
Lyrics ndani.
Alright, bwana, ni baadhi ya kazi ambazo unazipata kwenye EP yake na saizi iko kwenye mitandao, iko kwenye platform zote, wapi na wapi na wapi?
Every platform iko hapo, just tafuta Boutross Munene Vaite, pata hapo, stream, subscribe.
Alright. Kwa ngoma yako nimeisikia vizuri sana. Again, pale umesema jamani kuna baadhi ya vitu utaacha, hata anasa utaacha, utaacha fegi. Kwanza kabla tuongee mambo ya vitu ambavyo utaacha, ni kitu gani wage kina inspire muziki wako? Haswa lyrics.
Lyrics zangu? Jua, sijui na mi nakwaga comedian tu hivyo, nakwanga tu vya joka tu hivyo.
Lifestyle nini ama?
Alafu najua kila day nakwanga na life ingine funny, eh. So na picking kutoka kwa hizo vitu. Alafu najua nakwanga tu kakoki man. So yeah.
So baadhi ya vitu ambavyo umeongelea pale, ni vitu gani ambavyo umeacha bro so far?
Kadhaa si nimetoka kwa street. Nimerudi mtaani mzuri. Fegi ndio nimeshindwa kuacha.
Kwa street tunasema
Si nimeshafungwa sasa. Sasa nimetoka kwa street.
Oh, ushatekwa tayari.
Ashatekwa.
Oh. Nasema sasa uko Oh.
Amesettle.
Uko committed. Unasema fegi ndio ime kidogo.
Yeah, kidogo tu. Hata anasa pia nilipunguza kidogo, so naendaga less out sana.
Oh.
But nakuwaga msee wa ndani ndani, so yeah, I think nimepunguza let's say 20%, yeah.
Unasema before anasa uko unaipiga.
Sasa nilikuwa na nguvu kwa magoti mzuri.
Ati eh. Ati eh.
Serious?
Eh, wacha tu, acha tu. Nilikuwa na moments zangu, but yeah.
Yeah. Sawa, tuongelee some of the highlights wakati unahatarisha EP. Kama gani unakumbuka?
Highlight yani naweza sema the best ilikuwa hii tukifanya Left Right. Hiyo Left Right tulifanya na sister yangu mdogo. Yeah, so tulikuwa tu kwa nyumba tu akiosha kwanza nyumba. Nikarekodi kitu fulani, lakini nikajiambia ina sound funny. Hii inataka dem. Alafu naangalia hivi naona kuna dem hapo na ni sister yangu mdogo. So kwambia chukua mic, alafu akachukua na kamake na tukafanya for the first time song pamoja. Yeah.
Na ndio hivyo ikatoka.
Yeah, na hivyo ndo katoka, ndio ilikuwa highlight ya kila kitu.
Ah, safi bana, tushasikia kazi. So what next?
Next ni videos. Niko na a lot of videos na nimekuwa nikipush. Na niko na Europe tour naanza, inaanza on the 30th, 30th of August and until I think mid of August.
Wow, great.
Niko na kaa six shows kwa kupiga. So other than that nirudi and then I want to give out another new project. Niko na something cooking very nice and hella features. Kwanza niko na feature mpya na nitafurahia sana.
Ah, okay.
Yeah.
Shana.
Na hapo bedha kwa cooking, amenikumbusha kitu fulani. Unajua wanaume wengi hapendi kupika sana. Kwanza Clemo, mwisho uliingia jikoni ilikuwa lini?
Sawa, makosi niyapike.
But for you kuna place ulisema kama kuna kitu ambacho unapenda kupika, kufanya ni kupika. Nini likuinspire? 'Cause for a man to say kitu anapenda kufanya ni kupika inakwanga tricky.
My mom alikuwa anajua kupika, like kupika vizuri, so I grew up kwa home cooked meals like sana. So over the years nikakuwa na practice, nimekuwa mnoma. By the time nilikuwa independent enough kukaa peke yangu, nikaanza kutry out new recipes, nini nini. Ikakuwa tu hivyo tu. I just Ah, yeah, mbaya.
Baby girl anafurahia sana.
Last time umepika lini?
I think jana majuzi jana.
Pika nini?
Jana majuzi juzi. Juzi nilipika, eh.
Chakula gani?
Nilipika pork hapo na peas. Hapo ilikuwa tamu sana.
Kabisa, unaingia una set.
Ai. Ukipika unaweza shtuka hata huwezi amini ni nini.
Alright.
Mara nimekudungia apron hapo. Eh.
Ndio nataka kujua, kwa sababu najua kuna baadhi ya wasanii wanasikiza hapa nje na sio rahisi mtu kama na project kama umekuja nayo. Wewe kwako, tukiachana na muda, hela ni ngapi unasema, ah, bwana, hii iliuma hii?
Iliuma, acha nikwambie iliuma, especially like videos. Unajua production yetu inakuwaga quality yake ni ABH, so watu wanajua sani. But for videos, hey, videos already hata kasa hizo tatu peke yake tuko kaa 1.5.
Navongea saa hizi.
So ni crazy sana, ndio weza hata pia ndo kupata quality ka hiyo ina take a lot of investment before hata tuingie kwa marketing and anything. So yeah, you just make sure uko na lot. Ikikuja na mambo ya launch na hizi travels na nini, nishapita pali pali.
It's not the first time umefanya project kama hizi, ushafanya before.
Yeah.
Inarudisha?
Inarudisha, si ndio maana nafanya hivyo.
No.
Mi naendelea kuongezea because najua returns zake vile zinakuja.
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema hii labda inaongelea catalog tu, lakini in terms of shilingi, sometimes wewe kwako si mara ya kwanza umefanya. So unaweza advise aje msanii?
Mi naweza tu advice msee, kama unaichukua kama business yako, ichukue kama business venye mtu mwingine anaichukua. Unaekelea kitu, unaekelea kitu expecting returns mzuri, but kama ukiweka kitu mediocre, niko sure utapata tu kitu mediocre. Hata si hiyo kitambo hiyo hatukuwa na, si ati tulikuwa na do na enough money kai ati ya kuwekelea sahi, but the progression ya vitu zenye tumekuwa tukitoa inatuweka position yenye the money now becomes longer than vile ilikuwa kitambo. So the more inakuwa hivyo, pia una up game yako ndo iendelee kukua more and more. So hii hapa ndo nimefanya hata nimeka the most money than any other project in my year. Na nangoja kuona the more ita happen, na saa hiyo already kama niko na tour, head tour Europe already.
Europe tour, yeah.
Na ni country na nini show nne.
Sema show nne, hiyo itachukua muda gani?
Muda as in?
Yaani unaenda ka Europe kwa muda gani?
Na naenda kwa for almost a month.
Oh.
Juu tuko na show za London ni nne, including Blankets and Wine. Alafu na moja Scotland. Alafu nikiwa nimerudi sasa.
All right.
Wow. Na hapo kwenye hela, maokoto when it comes to wasanii. Do you think that, okay, I don't know how to put it, but do you think wakati msanii, you kwanza wewe for example, ni lazima uwe na biashara fulani kando apart from music, ama just music itself ina kusustain everything?
I wouldn't say Lazima ukuwe nayo, but for myself, venye si tulifanya, tulikuwa nazo because sometimes inasaidia kuweka kupata place unaweza ekelea, unaweza pata pesa ya kuwekelea ndi ifanye music endelee, because hiyo pesa hakuna mtu atakupatia tu hivyo virahisi. So you find another source if you can, but once it starts working, unaweka kila kitu hapo ndani. But yeah, of course niko na vitu zangu zinaendelea kukando because lazima ukuwe ume stretch out kila mahali. Yeah, but I would advise mtu akianza, kama uko kwa hiyo business, ekelea kila kitu, utashtuka. It really works.
Kwako wewe, at what point unaweza sema msanii amefanikiwa, yuko successful?
Wakati PayPal yako inaingianga monthly mzuri, inaweza kulipia hadi rent, ai, unaendelea. Mi I think hapo ndo unajuanga vitu zako zina happen mzuri, kwa sababu hata huku nje, kwani ndo mtu akwe successful, so anasemanga ni wakati nini, kazi yako imewak mzuri na umeweza hata kununua nyumba.
Unaweza jitegemea.
Yeah. So msanii pia ukifika to the same place kama hapo, unaanza kujua finance yako inaanza kuwa mzuri. The next ni sasa umejaza stadium, sasa hapo ushakuwa side nyingine. Yeah.
Alright. 0719 012 700. Najua wengi mnataka kupiga na story. Mshasikia EP na shambia mnazipata sehemu gani? Tusikie wanasemaje. Radio Maisha, hello.
Master,
Yes sir.
Mambo vipi?
Barida.
Mkali hapa mwana.
Fresh baba, ongea na Boutross ndio huyo hapa.
Boutross,
Unasemaje bro?
Nimekubali mziki umeenda shule, alafu nilikuwa na swali kwako.
Yeah.
Kwa mfano ufanye ngoma alafu ibume, uwango unafanya kazi gani ndo kuhakikisha umeisukuma mziki usibume?
I mean,
Alright, atakuwa anarudi kuja kujibu na lengine.
Ndo hilo master la kuchumpa.
La kupara ma. Oya.
Oya,
Semaje bosi?
Yani Turo Dadacha Wario. Yeah, nakupiga kutoka Isiolo County. Shabiki mgeni, napongeza tu kipindi.
Ah, nashukuru sana mwanangu, karibu hapa ndo nyumbani.
Tupo pamoja.
Safi sana. Levi.
Inakuwaje master?
Barida.
Kama kawaida ni yeye kabisa, ushagonga ndipo nikiwa maeneo Busia Ubeka Iteso. Wacha niongee na msanii. Msanii vipi?
Unasemaje mkuu?
Ah, niko fresh bana. Siku zote mimi upenda usema bana, ukiingia hapo ndani Radio Maisha umpate Clemo na Jitabi. Hao watu washike mkono. Swali inakuja hivi. Tuko na wasanii hapa Busia bana. Wasanii hapa hivi wangependa hata waingie Radio Maisha lakini hawawezewi kufika pale. Wewe ulifanya aje ndiposa ukafikia Clemo na Jitabi? Na swali lingine ni kwamba nikitaka kupata hizi miziki zako naipata vipi?
Sawa.
Ya mwisho, ujumbe upi utapatia wale the upcoming artist, wale ambao wangetamani kuwa wasanii kama wewe? Pamoja hadi tamati.
Haya. Radio Maisha, hello.
Hello Mata,
Semaje kaka?
Kama kawaida unapata mgenge wa Uasin Gishu hapa.
Neno moja kwa Boutross.
Ni ma memories tu, ni ma memories tu. Boutross,
Semaje bro?
Ni aje bro?
Fiti sana, ni memories tu.
Eh, manze napendanga vibe ya kwako, unakuanga na vibe ingine kwa doba mbaya.
Nashukuru G, nashukuru sana msela.
Endelea tu hivyo hivyo, tutakusupport kote kote.
Kabisa G.
Safi. Radio Maisha, hello.
Clemo,
Yes sir.
Vipi?
Ankoli.
Jomba mwenye ungwaro huyo.
Niambie bwana, kwema?
Kwema kabisa mwanangu, baridi tu.
Ah, ndio hii hapo sasa.
Tafuta mtu.
Naomba uvute mtu.
Eh, yuko.
Ongea na Boutross ndio huyo hapo. Na lolote kwake?
Eh, Boutross vipi?
Unasemaje G?
Ah, mazee ngoma safi.
Nashukuru manze.
Ah, endelea hivyo hivyo mwanangu, nafika mbali.
Kabisa, nashukuru.
Kama mbili tatu hivi tukimaliza. Radio Maisha, hello.
Master,
Yes sir.
Mambo vipi na Jitabi?
Fiti sana baba.
Kama kawaida ni Dan Rotich from Tanzania, Kitale Meteitei. Boutross, mambo vipi?
Unasemaje bro? Niko salama.
Eh, bro unapiga kazi poa na kuaminia siku zote. Endelea hivyo hivyo, tutazidi kukusupport.
Kabisa, shukran G.
Tuko mbele pamoja.
Yes sir.
Funge hapa na Sly. Oya.
Eh, master.
Tufunge na wewe, ongea na msanii.
Eh, msanii.
Sasa ni aje?
Poa sana. Nasikia hizo ngoma zako. Inatakana ukule kama mko wawili ama watatu hivi. Umeunganisha miguu master.
Alafu kama umekula zile vitu zako inashika kushika, achana na mimi Jidabi.
Sly.
Unasikia?
Tuko mbele pamoja.
Hapo mpaka saa.
Wagwan. All right.
Lakini anasema ukweli tu.
Hii lazima uko zone.
Uko zone, mko wawili wawili.
Ndio utaenjoy. Sawa. Tuonge, watu wameuliza maswali mawili matatu.
Yeah.
Kuna yule ambaye anauliza, unajua kuna time tunatoa kazi lakini labda haikui hit.
Yeah.
Ikitokea kitu kama hiyo, labda kama una expect itaenda na wewe unafanya nini?
Mara officially kuna kwanga na time zingine zifanya na kuna zingine hazitafanya. Kitu tu ni kuendelea tu. Naona juu ukiacha sidhani kuna kitu yote itafanyika, but ukiendelea kwanza, especially marketing ndio inasaidianga. Ukiona hii haishiki hapa, unatafuta mali ingine itashika. Na ikishindwa bado usivunjike moyo, just ongezea ingine, tuendelea kuwekelea kazi.
Yeah. Talking of marketing, by the way, nilikuwa nataka kuongea kitu kimoja kwa sababu hiki ni kitu ambacho nadhani wasanii wengi hawajui. Watu wengi wanadhani ukishatoa ngoma labda kwa mtandao, ushatumia claim hapo sijui ni nini, basi hivyo imeenda. Na hata sometimes inakuwa ni lawama na unapata hata wengine wana give up. Lakini nadhani unaweza elezea kuna a lot ina happen ndo hata mziki uweze kuenda, uweze kuingia sokoni. Yeah, hebu ongea nao kidogo.
I mean, anajua hawezi toa tu hivyo na uachilie, hawezi toa tu hivyo na uache. Lazima uende juu chini ndo uweze kuhakikisha kila kitu umespend time on, umespend money on, watu wanaweza kuisikia. Kwa sababu pia utakuwa unatoa fall into depression kwa sababu huwezi kuwa unafanyanga kazi kila time na uone tu mazao yake. Na si just because ati watu wajui, ni kwa sababu wewe hutaki kuipeleka place inafaa. So I think just make sure that una push kitu yako as much as possible. Just not one, usikuwe one sided, just kuweka place moja. Kama una need kwenda kuweka flyers kwa mama tatu, enda uweke huko. Kama una need kutafuta mama wa mboga umlipe ampatie kitu, aweze kuweka hiyo picha yako hapo, ufanye hivyo. Fanya everything that ina need kufanyika each and every day.
All right. Safi. Tukimalizia Boutross, ongea na mafans wanakusikia saa hizi.
I mean, shout out my fans wangu manzee, imekuwa long time coming na tunaendelea vizuri. Nashukuru kila msee mwenye amenishow love, amenisupport, including Radio Maisha na the gang hapo.
Any day.
Just expect nitawapeleka mbali kiusanii yetu. Nataka kuleta Grammys mtaani na nataka tu kuendelea nifike nijaze stadium venye tumesema. So shukran manzee, tuendelee hivyo na keep supporting me, Boutross Monene, everywhere else.
Hivyo. Na pia vile vile ADF. ADF bado amesema mko wasanii wawili, wewe na
myself na Dopamine, Including Musau pia.
Dopamine.
Yeah.
Alright, bana ndio hivyo. Shukrani sana kwa kuja bro.
Shukran sana kunihave manze.
All the best. Watu waingie pale wadondoshe mangoma pale. Video umesema lini zinaanza kutoka?
Video niko na mbili already zishatoka. Left Right na Kionjo, and hii Friday nataka kuwatolea Ting Ting. Iko ready na iko ready kuchafua watu.
Ting Ting.
Yeah.
Mpiga na Ssaru.
Yes,
Kuna chemistry fulani mnakuwa nayo.
Ndio namwambia kuna chemistry fulani.
Wewe na Ssaru yani kuna chemistry fulani mpiga inaenda.
Inakaa ya Jove na Otile.
Yeah.
Yani lakini
Shukrani kwa kuja bro.
Shukran manze.
Hey.